Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu ni nyingi sana. Komenti za watu ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuthibitisha rasmi kwamba bwana Diamond pamoja na Zuchu wana mahusiano.
Sawa.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 sana, amini maneno yangu, zimekuwa ni nyingi sana. Juma Lokole anasema hivi,
Zuchu nakupa Zuchu.
Juma, leo mbona uongei vizuri?
Mbona upo huru? Be comfortable.
Alafu Juma, tunajua unajua.
Zuchu
Unajua.
Na tunataka kufahamu.
Na tunataka kujua zaidi.
Mimi nawafahamisha Zuchu na Diamond kweli ni wana mahusiano.
Kauli moja ya hatari sana.
Kauli moja nzito.
Kauli moja ya hatari sana. Lakini wana mahusiano.
Yaani Zuchu na Diamond ni kweli. Yaani sio ni kweli.
Alikuwa anajua wana mahusiano.
Maana yake alikuwa anajua long time.
Lakini ile kuiongea tu ndo alikuwa anachenga.
Anachenga.
Si hatari pamoto. Kwa hiyo sasa kama kweli hatari sana jamani. Lakini sio mbaya.
Sio mbaya.
Wewe, ngoja wewe subiri kwanza, subiri kwanza. We subiri Juma, subiri.
Kwa sasa Juma Lokole amefanya interview juzi hapa, amesema ina maana Diamond amekosa akili kiasi hicho azunguke pote
Makosa yani sio, alafu leo hii anakuja kwenda kuongea kwa Zuchu.
kwa mtu ambaye ni msanii wake.
Ni msanii wake. Lakini yeah, kwa lakini
Hauoni kuna maadili ya lazima atashuka. Kwa kumbe alikuwa anaongea yote ni kama vile alikuwa anamchana mwamba.
Alikuwa anazunguka ni kama vile anamwambia kwamba mwanangu wewe ndio umeyumba kweli, umekosa mpaka umeamua kuongea huko.
Kwa sababu kama alikuwa anajua alafu anaongea hivyo, maana yake ni kwamba alikuwa anamchana mwamba
Kwa maana alikuwa anamchana Mondi. Kwamba yani mwanangu kweli bosi kweli ndio umekosa kweli wanawake ambao ni Juma Lokole, kwa sababu unakuta wenyewe Zuchu kwa sababu unapenda kumsifia bosi wao kwamba ana chombo kali, unakuta sasa kwa Zuchu hamuoni kama ukali huu ambao waga wenyewe wanautaka, hauoni kwa Zuchu.
nje ya kazi. Juzi tu wao alikuwa anatikisa pale watu wakamcheka sana na nini.
Yeah, kwa hiyo maanake lakini huwezi kujua mapenzi ni siri ya mtu.
Kweli.
Unajua kitu gani ambacho Zuchu kanampa Mondi mpaka pagawa. Kwa sababu unajua unaweza kumchukulia mtoto kwamba hivi.
Alafu mtoto wa Zenji wale. Alafu unajua Zenji wanasema ni kama vile Tanga kwa mapenzi.
Kwa hiyo unajikuta Zuchu unamuona hivi. Wewe kama mtu anaenda aliweza kupost hivi, ile ilikuwa ni video ile snap, ameingia chooni kwake ameweka mpaka vitambaa, ameweka kitambaa, halafu kuna zulia, kuna kama kimkeka fulani hivi chooni.
Choni.
Maanake pale wakasema kwamba wataalamu wakasema kwamba hapo unamkalisha mmeo alafu unamuogesha. Kwa hiyo hapo huo mkeka usiofikiri ni mkeka wa kukaa, sio kama nakulia kule bafuni chooni. Ule mkeka ni kwa ajili ya kumkalisha bwana wako, unamuogesha. Nikasema yes maha.
Kuiwezekana na wapenzi wanapata pale pale.
Sasa kawaida. Yani po unaogeshwa maji ya baridi kama vuguvugu ya moto kama ya baridi, maji yananukia, yani ukioga tu hivi asema naam, sema yani toka nimekutana na wanawake wote Zulu umeniua.
Wekewe hiki tangawizi.
Yani Mondi analia. Anakwambia nishakuwa na Wema, nishakuwa na nani, Zari the Boss Tanasha, Hamisa Mobetto na wengine wote, Zuhura umenichinja.
Sasa Wema alimuita Zuhura kwenye mapishi.
Yeah.
Akamwambia hebu niambie jinsi gani ambavyo Diamond ananiongelea huko. Zuhura akamwambia Wema anatukalishaga chini, anaanza kutupa stori zako.
Anapigisha story.
Anasema mlikuwa mnapendana sana.
Yeah.
Kwa kumbe alikuwa anamsimulia kama mke mwenza.
Huenda pale ilikuwa ni bado, huenda kwa sababu kile kipindi kimeruka miezi ya nyuma sana, mwaka jana kipindi cha nyuma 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 kabisa huko mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo huenda kalikuwa bado hakajaanza. Baadaye labda hata bosi siku moja tu alijaribu mitambo, akasiku moja akapewa tu haba. Sasa mbona mtoto ni hatari, hakuongea. Akasema okay, nini mazoea yakawa yamekata. Baadaye tena hivyo mdogo mdogo, sasa mwisho wa siku mahaba jamaa yamemshinda.
Lakini unajua kipindi kile Diamond anakaa nyuma, yani kwamba wako kwenye mle ndani, alafu wengine wako wanacheza PS, alafu yeye amekaa na Zuchu pembeni.
Na Zuchu.
Unajua ilikuwa ni zamani kabla hata Zuchu hajaenda kwa Wema.
Pale sikuwa ni tetesi zile, sikuwa sasa kama zilikuwa
Yaani kama ni tetesi, maana yake ilikuwa labda ni kweli.
zile sasa alikuwa watu labda kwa karibu karibu nini, alikuwa hajaanza. Pesa alikuwa ndo anakajenga jenga kisaikolojia ushije na mastaa.
Labda ndio alikuwa anapiga mistari.
Umesemaje?
Kwa za ndani kabisa.
Umesemaje?
Zuchu na Diamond kuna mahusiano.
Huyu hapa kaja akasema wow, Zuchu nyimbo zote hizo ni dongo anatupiwa Zari. Angalau Lokole umesema ukweli, yetu macho na masikio kusikiliza. Kwa sababu kwamba road to 3 millions. Kwa sababu kwamba Juma wewe una upepo kwamba una pepo lako mwenyewe. Kwa sababu kwamba nakumbuka kauli ya Diamond alisema kuku wa dawa aliwi.
Sasa hiki nini tena jamani?
Kwa dawa haliwi.
Alishawahi kusema wapi?
Sijui, Diamond sana misemo naye.
Kwa sababu kwamba I will never never ever believe this. Sitokaa niamini.
Hata mimi mpaka si bado na kigumizi sana. Mimi yani sijakaa nikaamini mpaka pale nitakapowaona wawili hawa wako pamoja. Yaani kwamba sasa ni hawa yani kimahaba basi, yani ndio utaamini kwamba yes, hawa watu wana date.
Kwa sababu kwamba ni kweli nimeanza kuamini album iko karibu inatoka.
Ya Mondi. Imeanza kutengenezwa.
Watu wanaenda mbali.
Watu wanaanza kwamba imeshaanza kutengeneza albamu. Sawa.
Kwamba ni kweli kabisa.
Ameamini albamu inakuja muda sio mrefu na inaachiwa. Sawa, tumemuelewa.
Mambo ni moto.
Hatari sana.
Mambo ni moto.
Fire.
Lakini sisi tuseme tu kwamba tunasema Juma Lokole asante kwa kutujuza. Na kama kweli wapo kwenye mahusiano basi tunawatakia heri, kwa sababu kama tusipowatakia heri sisi tutakuwa ni wachawi.
Sawa.
Tunataka sasa Zuchu aolewe na nani? Au tunataka Diamond amuoe nani?
Wakati yeye pia ni mwanamke Zuchu na Diamond pia ni mwanaume.
Na Diamond na kama ndio chaguo lake, sisi hatuwezi tukajaji.
Kila mtu ana chaguo lake. Kwa kama akina mama Dangote hamuelewi inakuwaje? Mama Dangote hamuelewi.
Kama Dangote hamuelewi sasa atafanyaje? Mtoto ndo kashapenda, mapenzi hayaingiliwi. Na wanasema kwamba moja kati ya watu ambao wanaongoza kwa kuua mahusiano ya mtoto ni mother. Kwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch kwamba mama alikuwa anaingilia mpaka vitu ambavyo havihusiki.
Okay. Kwa hiyo hapo ndo Lakini sasa kama kijana amesha hana ujanja wa kuchomoa, hamna namna hapo, hamna namna. Inabidi uvumilie. Uvumilie tu hivyo hivyo mdogo mdogo. Utadumu tu, udumu na sema kishaanza na kenyewe matashi huwezi jua hata Zuchu upande wa pili ni nani. Huenda alikuwa anajionekana ni mpole mpole tu kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi akishaingia ndo shughuli anaanza kumpanda kichwani mwamba.
Ila kisha ingia sasa.
Yaani yote inawezekana.
Na mahusiano
Nasibu Abdul pamoja
Hii Nasibu Abdul msanii wa Bongo Flava.
Diamond Platnumz
na Zuhura.
Na Zuhura Zuchu.
na Zuhura Zuchu. Akia Mungu wapenzi we.
Ehe, wana mahusiano takriban sasa hivi ni mwezi mmoja.
Jamani pambe.
Mwezi mmoja.
Ndo kweli msemo wa jamaa, albamu inaandaliwa ili kija kuachiwa.
Kwa sababu kwamba Diamond aliacha Tanasha sababu ya mziki, hakutaka afanye mziki. Sasa imekuwaje tena kwa msanii wake?
Na anasema kabisa mimi mtu ambaye ni mpenzi wangu sitaki awe mwimbaji. Alafu Zuhura ni mwimbaji.
Au manake au anamchezea.
Labda sometime wakati mwingine sheria inapindishwa kwa maslahi ya umma, huwezi jua yeye mshikaji amekiona kipi mpaka sio kwamba acha niwe naye tu huyu huyu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.